Anasema atakayesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kwa siku moja mara 100 unapewa zawadi nne nono ambazo huwezi kuzipata popote pale duniani. Bwana Mtume anasema uradi huu atakaye usoma kwa siku mara 100. Sikiliza zawadi ya kwanza, kanat lahu adla ashri riqab. Cha kwanza kabisa anaandikiwa thawabu kana kwamba umeacha huru watumwa 10. Subhanallah, kumwacha huru mtumwa mmoja tu mziki wake ni mnene, ni jambo gumu. Na Tanzania hii unampatia wapi sasa huyo mtumwa? Riwaya nyingine inasema atakayesoma uradi huu mara 100, zawadi ya kwanza atakayopewa ataandikiwa kana kwamba ameacha huru watumwa 10 katika kizazi cha Nabii Ismail alayhi salam. Zawadi ya kwanza, eh? Zawadi ya pili, wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, utafutiwa maovu 100. Allahu akbar, utafutiwa madhambi 100. Zawadi ya tatu, wa kutibat lahu mi'atu hasana, utaandikiwa mema 100, thawabu 100. Zawadi ya mwisho sasa, hii nataka waukae wenzangu mzingatie kweli kweli, mnaochezewa na wanga usiku na kuchanjwa chanjwa hovyo hovyo. Unaamka asubuhi nywele zako punye si punye, mara nywele zimekatwa, mara umeamka umechanjwa, hujielewi elewi, unajifanya umekomaa, umedata na kujizima data, no sweat, ni kawaida tu hii, poa tu, hata akifanyeje. Hapana. Bwana Mtume anasema uradi huu ukiusoma mara 100, wakanat lahu hirzan min ash-shaytani yaumahu dhalik, na atapatiwa kinga kutokana na shaitani siku nzima, shaitani hatokuona, hatokusogelea. Kwani wachawi wanafanya kazi na nani? Na mashaitani. Kwani uchawi unatumwa kwa njia gani? Unatumwa kwa njia ya mashaitani.